Ongezwa kwako.
So many people are not seeking the kingdom, and they are not seeking its righteousness, but instead they have changed the word of God with the sorcery.
Watu wengi hawatafuti ufalme wa mbinguni na hawatafuti haki ya mbingu, lakini wamebadilisha neno la Mungu na vitu vya uchawi.
They have associated the word of God with magics.
Wamechukua neno la Mungu na kulihusisha na vitu vya uganga.
They have come up
Wamekuja
selling the word
wanauza neno la Mungu.
that give me something that I may pray for you.
Nipatie shilingi 200 ili nikuombee, nipatie hiki
Give me something that I may pray for your business to flourish.
ili nikuombee kwa ajili ya biashara yako iweze kunawiri.
But let me tell you,
Lakini wacha nikuambie,
that is his own reward.
hivyo ni vitu ambavyo anavipokea anayetafuta mali,
It is not the reward of the Father.
sio mali ambayo inatoka kwa Mungu.
Because the Father, when he gives blessings, he gives them freely.
Maana Mungu anapokupatia baraka anakupatia bure, anakupatia bure.
He gives them freely. Here Chepkumia, our Lord gives it freely.
Hapa Chepkumia, sikia, Yesu anapeana bure,
He doesn't demand for payment.
hakulazimishi umlipe.
So, rebuke that liar that will come to your business to tell you, I know how to cover them.
Ndivyo mtu ambaye anakuja na uongo mkemee. Anapokuja kwenye biashara yako akikuambia, ninajua jinsi ya kufunika biashara yako, ninajua jinsi ya kufunika biashara
I know how to cover them. That the thieves will not see them.
ya kwamba wezi hawataona,
And that you may have many profit.
ili uweze kupata faida kuu.
Listen the word of God.
Sikia neno.